Tulihitaji wa Kenya, Waganda, wa South Africa, wa Djibouti, kokote pale ambako ligi ya Tanzania inafika leo waone brand ya mpira wa nchi hii inacheza. Kama ambavyo ukiwa France unaisubiri PSG icheze, ukiwa Ujerumani unaisubiri Munich icheze, ndivyo Tanzania mpira hauwezi kuzungumzwa, mpira hauwezi kuwa na ladha kama Yanga hajacheza. Leo Yanga amecheza, Afrika imetambua class Tanzania uko vipi, imetambua ubora wa ligi yetu uko vipi. Tuliwaambia leo tunakuja kuzindua ligi na ligi imezinduliwa na mnara umesoma 5G. 5G.
Ulimposti Konkoni na kusema leo ligi ndio inaanza rasmi, labda na amefunga leo, kikubwa amefunga. Na umezungumza naye hapa, amesema anataka afanye kile ambacho kitawashangaza mashabiki na nchi nzima kwa ujumla. Labda kama afisa habari, yapi ambayo mlizungumza na siku ya leo kuweza kufunga goli, lakini pia mabao ya kutosha kabisa siku ya leo?
Ilikuwa ni swala la muda tu. Young Africans kumpiga mtu goli nyingi ilikuwa ni swala la muda tu. Kwenye pre-season tulimpa mtu goli 10 kama mnakumbuka. Watu wakasema hiyo timu ya daraja sura 3 la 4 timu mbovu. Tukawaambia kwa timu tunayoiandaa huko Avic Town huku atakuja kupigwa mtu 10 siku moja kwenye ligi, mtastaajabu. Watu wakaona kama ni utani. Leo KMC kwa heshima tu ya serikali, unajua hii KMC ni timu ya halmashauri, kwa heshima ya serikali tungeweza kufika 10, tukasema hapana, hii ni serikali, tuipe 5 tutulie. Wamechukua 5, tumetulia. Sasa watu wanaokuja huko mbele, sijui kina nani huko mbele huko, wajue huu mnara utaendelea kupanda na inshallah kuna siku tutatambulisha pa 10G kwenye ligi. Ni swala la muda tu ndugu yangu.
Profesa Bole.
ALIKAMWE, msimu uliopita Yanga ilikuwa inafunga idadi sio kubwa sana magoli katika ligi. Msimu huu imeanza kwa njia kubwa. Mechi ya kwanza ya ligi goli 5, kiasi kwamba kulikuwa kuna tetesi kwamba mtaongeza striker mwingine. Kwa idadi hii ya magoli mna mpango wa kuongeza striker mwingine?
Swala la kuongeza mchezaji linabakia kwenye benchi la ufundi. Sisi tunasubiri kupokea ripoti ya benchi la ufundi. Dirisha bado liko wazi, halijafungwa kwa maana ya usajili wetu wa ndani, lakini pia kuongeza mchezaji kwa ajili ya unaofuatia kwenye michuano ya kimataifa itabakia chini ya Gamondi mwenyewe kuamua. Sisi viongozi kazi yetu ni kumsupport kocha 100%. Kocha, mchezo umeisha hapa, katufata chemba, katuambia naombeni radhi kwa huu ushindi mdogo, nilichokiandaa leo ni kikubwa. Kwa hiyo kama viongozi tumemsamehe na tumemwambia mechi inayokuja Jumamosi hapa ikiwezekana apigwe mtu hata goli 30, kwa sababu tumehakikisha cha kwanza kipindi cha pili baada ya profesa kuanza kutoa darasa lake hoteli ambayo jamaa tumsikilize boss, maswali matatu.
Jamani, naombeni mnisaidie zingine.
Technically dakika 8 zitapatikana.
Ah, sawa.
Naam.
Timu walikuwa wanadai haiscore magoli kwenye mchezo wa kwanza wa ligi hii leo Jumatano, na mpira mwingi sana umeonekana. Kama msemaji, tuambie huu ni ujumbe wa namna gani kwa wapinzani wenu kunako ligi kuu msimu huu?
Wala hatukuwa na kuja hapa na lengo la kutuma ujumbe kwa mtu. Lengo letu mahususi la siku ya leo, kama tulivyowaambia, leo tunakuja kuizindua ligi kuu ya NBC. Tulihitaji wa Kenya, Waganda, wa South Africa, wa Djibouti, kokote pale ambako ligi ya Tanzania inafika leo waone brand ya mpira wa nchi hii inacheza. Kama ambavyo ukiwa France unaisubiri PSG icheze, ukiwa Ujerumani unaisubiri Munich icheze, ndivyo Tanzania mpira hauwezi kuzungumzwa, mpira hauwezi kuwa na ladha kama Yanga hajacheza. Leo Yanga amecheza, Afrika imetambua class Tanzania uko vipi, imetambua ubora wa ligi yetu uko vipi. Tuliwaambia leo tunakuja kuzindua ligi na ligi imezinduliwa na mnara umesoma 5G. 5G.
Ulimposti Konkoni na kusema leo ligi ndio inaanza rasmi, labda na amefunga leo, kikubwa amefunga. Na umezungumza naye hapa, amesema anataka afanye kile ambacho kitawashangaza mashabiki na nchi nzima kwa ujumla. Labda kama afisa habari, yapi ambayo mlizungumza na siku ya leo kuweza kufunga goli, lakini pia mabao ya kutosha kabisa siku ya leo?
Ilikuwa ni swala la muda tu. Young Africans kumpiga mtu goli nyingi ilikuwa ni swala la muda tu. Kwenye pre-season tulimpa mtu goli 10 kama mnakumbuka. Watu wakasema hiyo timu ya daraja sura 3 la 4 timu mbovu. Tukawaambia kwa timu tunayoiandaa huko Avic Town huku atakuja kupigwa mtu 10 siku moja kwenye ligi, mtastaajabu. Watu wakaona kama ni utani. Leo KMC kwa heshima tu ya serikali, unajua hii KMC ni timu ya halmashauri, kwa heshima ya serikali tungeweza kufika 10, tukasema hapana, hii ni serikali, tuipe 5 tutulie.
Wamechukua tano, tumetulia. Sasa watu wanaokuja huko mbele, sijui kina nani huko mbele huko, wajue huu mnara utaendelea kupanda, na inshallah kuna siku tutatambulisha pa 10G kwenye ligi. Ni swala la muda tu ndugu yangu.
Profesa Boli.
ALIKAMWE, msimu uliopita Yanga ilikuwa inafunga idadi sio kubwa sana magoli katika ligi. Msimu huu imeanza kwa hoja kubwa. Mechi ya kwanza ya ligi goli 5, kiasi kwamba kulikuwa kuna tetesi kwamba mtaongeza striker mwingine. Kwa idadi hii ya magoli, mna mpango kuongeza striker mwingine?
Swala la kuongeza mchezaji linabakia kwenye benchi la ufundi. Sisi tunasubiri kupokea ripoti ya benchi la ufundi. Dirisha bado liko wazi, halijafungwa kwa maana ya usajili wetu wa ndani, lakini pia kuongeza mchezaji kwa ajili ya unaofuatia kwenye michuano ya kimataifa.